Ruto atakuwa president kwa njia mbili. Watu watakosa kutoka kwenda kupiga kura, hiyo ni njia ya kwanza ambayo atafanya William Ruto akuwe rais tena. Njia ingine, William Ruto ataiba kura. Kwa sababu gani? Ujinga ya wale wazee ambao wanafikiri wao sisi ni watu wao automatically. Mimi sio mtu ya mtu. Mimi sio mali ya mtu.
Jiondoa.
Na mimi sio mali ya mwanasiasa. Nafikiria kwamba nikisema hapa nikiongea kwa niaba yake ati mjukuu atanipigia kura. Wewe nani anakuambia nitakupigia kura automatically? There's no way. Kama hujani convince ya kwamba unafaa kutekeleza majukumu yako kama mbunge, kwa nini nikuchague 2027? Cha ajabu, the same same hour kwa juma ya Azimio. Saa hii wamejanjaruka. Jaribu kupigia mtu yote Azimio, achukui simu zetu. Wanangoja wakati ya maandamano. Pia tunawaambia hivi, ikifika maandamano, uambie magirlfriend yenu ndio wapigie simu, waende kufanya maandamano kwa niaba yenu.
Mnatafuta. Ala.
Hiyo ndio kweli ya mambo.
Mmerukwa.
Hatuwezi fanya saa ya maandamano sisi ni wazuri, saa ya keki sisi ni wabaya. Mandugu zangu ndani ya Azimio, aswa Wiper, ODM na Jubilee, jinsi mliko na wabunge sasa hivi 2027, mandugu zangu munaenda kupoteza zaidi jinsi mlipoteza 2022. Time peleka kwa nyumba yako ndugu yangu.
Ah, peleka tu. Kwa sababu naongea ODM. Piga siasa. 2 hours.
Nataka kukuambia hivi, unajua kuna mtu anafikiria kwamba ukisifu mtu ati unamsifu kila siku. Huyu mtu unamsifu anakufanyia nini? Wewe kama Mkenya ndani ya parliament aongei kwa niaba yako, akiwa nje hawezi kukusaidia kwa biashara, na bado unakuja kumsifu mtu. Imefika time kama wale wabunge ambao tumewasifu muda mrefu, kama hawezi tekeleza yale maslahi yetu, tafadhali nafikiri wako na magirlfriend, maboyfriend na mama zao na baba zao na dada zao na nyanya zao na wakwe zao. Wao pia wao wakifika wakati wa maandamano watangulie mbele wafanye kwa niaba yao. Hiyo ndio kweli ya kwamba imefika wakati sisi kazi yetu ni kuchemusha ngoma, lakini mpiga ngoma hako. Jaribu kwenda kwa ofisi zao, hakuna mtu anakusikiza. Wewe kazi yako tu ni kupiga kelele, oh, napenda mtu. Mimi sipendi mtu saa hii. Kama kuna maendeleo kwangu, ngau, niko na right hata kuingia kwa serikali, hakuna mahali mtanipeleka. Ni jukumu langu kama mwananchi, siwezi ingia hii serikali ya wakora.
Karibu UDA. Karibu, karibu UDA.
Siwezi.
Karibu UDA.
Siwezi. Kama kuna kumbavu siwezi fanya, siwezi ingia UDA. Hiyo ndio siwezi fanya peke yake.
Uko ndani ya Jubilee.
Nataka kusema hivi wananchi, ya kwamba sasa hivi leo hii na hii ni wiki hii nimekutana wale wa ndani waliopigia William Ruto kura, aswa wa Kikuyu.
Uko ndani ya Jubilee. Achana na Tangaza uchi bwana.
Wakikuyu wenzangu, msikasirike, lakini imefika wakati unataka kuambia ukweli, tena ni uchungu. Hawa leo nimebebwa na gari ya Mkikuyu personal. Ananiambia wao, sijui mtoe huyu mtu, akamwambia sisi tutoe. Muleweka ndio sisi tutoe. Hatuwezi fanya kitu kama wacha waumie. Uhuru Kenyatta hakukuwa Mumba, hakukuwa Muluya.
Alikwambia mtoe.
Uhuru Kenyatta hakukuwa Masai. Uhuru Kenyatta hakukuwa Mturukana. Uhuru Kenyatta hakukuwa Mjaluo. Uhuru Kenyatta anaitwa Uhuru Kenyatta wa Muigai Kenyatta. Mtoto wa the late Jomo Kenyatta alikuwa anasema adherere, neure, nego kinegoka, sinika mwana. Lakini sasa hivi walimruka Uhuru Kenyatta wakasema ya kwamba William Ruto ni mchapakazi, ni mtakatifu na atatenda. Leo hii wanalia kwamba ati anajiuliza William Ruto alichaguliwa gani? Wao ndio walichagua William Ruto wa Kikuyu. Sio tafadhali mandugu zangu, tunatuomba ya kwamba sisi muumie miaka 5, ikifika 2026 mtajua ya kwamba lazima mpigie jamii fulani kura. Na kama bado mko na ile njaa ya kukua ati mnataka kusimama, msimame. Lakini the reality mandugu zangu ya kwamba Mkikuyu atasafa 40 years. Hiyo ni kweli ya mambo, siwafichi. Kwa sababu gani? Angalia William Ruto mwenyewe ametengeneza ile kila county ni kingpin. Kiambu County anataka ku make sure kuna kingpin. Enda Nyeri, Gachagua hako.
Enda Kirinyaga utapata mwingine hapo. Enda Murang'a kuna mwingine. Ukisonga uende Meru kuna mwingine. Enda Embu kuna mwingine. Enda Tharaka utapata mwingine. Mandugu zangu, ukweli ya mambo watu wanataka kusema hivi. Mandugu zetu, jamii ya Wakikuyu, kuna mahali mlifanya makosa, na hiyo makosa sisi kama wafuasi wale wengine ama sisi kama Wakenya wazalendo, sasa tunaumia kwa niaba yenu. Muliamini William Ruto 100%. Leo hii tunaumia kwa sababu gani, jamii gani? Jamii wetu wa Central. Nikimalizia nataka kusema hivi bwana Spika na wabunge. Nikimalizia nataka kusema hivi. Mandugu zetu ambao wanatoka Central, tafadhali, tamaa yenu ya pesa mingi imefanya leo hii tunaumia sisi wote kwa pamoja. Tamaa zenu imefanya leo hii, afadhali wakati Uhuru Kenyatta mlikuwa mnafanya hawkers Nairobi, leo ungekuwa town ni kusafi.
Wasonge Ruai.
Wamesafishwa kweli kweli.
Pikipiki.
Leo hii the same same wale walikuambia kwamba ati tax hawataongeza. Mkikuyu ama Mkenya yote ambaye anafanya sana sana Wakikuyu ndio walikuwa wanasema oh, Uhuru Kenyatta imewafinya. Wakati Uhuru Kenyatta wako wanalipa till kutolewa tax. Leo hii William Ruto, ndugu wa Yesu Kristo, anawafuata hadi kwa till wanalipa tax. Hiyo ni KRA, sio mimi. Wao wenyewe ndio wanalia. Wao ndio walisema sio chawe ni Mungu, sio mlevi ni mtakatifu William Ruto na Angel Gachagua. Sasa ninashindwa, je, kwa nini imebadilika ya kwamba leo Angel Gachagua na ndugu wa Yesu Kristo inawakula kwa till? Hiyo ndio swali tunajiuliza. Imefika lazima Wakikuyu wenzetu, mandugu zetu, muache ukabila, muache kujipenda.